Warahmatullahi wabarakatuh. Mpenzi mtazamaji, karibu tena katika Nukta. Leo hii ningependa kuongelea kiungo cha moyo. Watu wengi watachukulia kwamba moyo kama vile wanavyosema ni kwamba ni mapenzi. Moyo kweli anakuja na hisia tofauti tofauti, lakini unajua kwamba moyo ndicho kiungo muhimu kabisa katika mwili wako. Unaweza kufa akili na bado ukawa unapumua na bado ukawa damu yako inapiga kwa sababu ya moyo wako. Lakini ukifa moyo ama mwili, yani moyo wako ukiacha tena kupiga kabisa, basi hakuna vile ambavyo akili yako itakuwa bado inafanya kazi. Kwa nini? Moyo ni kiungo ambacho kinaeneza damu katika mwili mzima. Kwa hiyo kama moyo wako hauna nguvu ya kueneza ile damu, basi kwa hakika hapata kuwa na maendeleo vizuri ya mwili wako. Damu kama tulivyosema ni muhimu ili kuhakikisha kwamba umepata oksijeni na umepata virutubisho kamili katika kila sehemu ya mwili. Na kinachohakikisha kwamba umepata virutubisho hivi ni moyo wako. Lakini watu wengi sahihi hawaangalii mioyo yao. Unakuta hususan watu wazee wanakuja na magonjwa ya moyo ambayo wangeweza kujikinga nayo tangu udogoni. Shida zipo tofauti tofauti na zipo kwa wingi. Shida kama moyo kuwa na tundu, shida kama moyo kuwa mkubwa, cardiomegaly, shida ya kuwa kama kuna shida ya zile valves za kufunguka na kufunga. Hapo tayari ni vitu ambavyo unaweza kujikinga navyo. Wengine wataita heart attack pia, ya kwamba kuna kama vijifuta ambavyo vinaziba mishipa yako ya damu katika moyo. Shida nyingi ambazo unaweza kujikinga nazo ukiwa bado mdogo. Vipi unaweza jikinga kutokana na maradhi ya moyo? La kwanza ni kile unachokula. Tumesema kile unachokula ndicho kinachojenga mwili wako. Kwa hivyo kwa hakika kama utakula vyakula ambavyo havitakuletea manufaa, basi inaathiri viungo vyako tofauti tofauti. Kwa mfano, umekula mafuta mengi, umekula chips nyingi ama vibanzi vingi, umekula vyakula ambavyo umevikaanga kwa sana, vina mafuta mengi, vikazidi katika kuwa katika mwili wako, havitoki kwa sababu ya shida tofauti tofauti. Alafu sasa yale mafuta yakawa mengi, yakaenda yakaingia katika mishipa yako ya damu katika moyo, yakaziba mishipa yako ya moyo. Basi hapo inakuwa kwamba moyo haupati oksijeni wala haupati virutubisho, ndio hapo unapata sasa maumivu ya moyo ama heart attack. Vile vile ambavyo hatufanyi mazoezi. Moyo ni kiungo ambacho kinahitaji mazoezi kwa wingi, kwa sababu vile unavyozidi kutumia damu yako ndivyo zile inavyozidi kupata nguvu. Lakini kama utakuwa umeketi tu, mafuta yanaingiana tu kwenye mwili wako na damu haisongi katika mwili wako, inakuwa sasa ni kama moyo wako haufanyi ile kazi inayotakikana kufanya ipasavyo. Mazoezi ni muhimu katika kila kiungo. Kila kiungo kinahitaji zoezi, isipokuwa tu kama tayari una ugonjwa wa moyo, ndipo hapo sasa inakuwa kwamba huwezi kufanya mazoezi vile inavyotakikana, kwa sababu moyo wako tayari ni mgonjwa. Vile vile pia kaa mbali na kuvuta sigara na kunywa pombe, kwa sababu haya ndiyo mambo ambayo yanasababisha shida katika valve zako, yanasababisha shida katika mishipa yako ya damu. Ile damu yenyewe pia ikiwa haitoshi katika mwili wako itasababisha magonjwa ya moyo. Tujue pia kwamba wapo ambao wamezaliwa na magonjwa tayari ya moyo. Kweli hilo kwa wao haliwezi kuepukika. Kwa wao huo ni ugonjwa ambao wanafaa waanze tayari hospitali kuliangalia ipasavyo. Kama inarekebishika irekebishwe na mapema, na kama hairekebishiki basi tuishi kulingana na vile itakavyo moyo wako, ili uwe katika hali ambayo itaweza kuupeleka maisha yako mbele vizuri. Ni muhimu tutunze mioyo yetu, kwa sababu kama moyo haupigi basi ujue kwamba maisha yamekwisha. Ni muhimu kwa kila mtu mdogo ama kijana tufanye mazoezi, tule vizuri na tuchunge mioyo yetu.